Nitro Boxing inakuletea PMBET Ngumi Kitaa.
Muda wa kuwaleta mabondia katika ring, nikianza na bondia huyu ambaye yeye ana uzito wa kilo 62, anatokea Booty Camp Boxing Club chini ya kocha Haji Ngoswe. Yeye amecheza mapambano takriban 11, 8 akishinda, 4 akishinda kwa K.O, 3 akipoteza, lakini bila kutoka sare. Akiwakilisha pande za Manzese, from red corner, this is none other than Ramadhan Kimwaga.
Fight yetu ya nne usiku huu, nilikwambia endelea kutembeza link, endelea kushare link.
Ramadhan Kimwaga yeye ataenda kupambana na bondia huyo ambaye ana uzito wa kilo 60 akitokea Manzese Camp Boxing Gym chini ya kocha Musa. Yeye amecheza mapambano 9 mawili akishinda 6 akipoteza 1 akitoka sare, likiwemo pambano la mwisho alilopoteza kwa K.O dhidi ya Hamza Kitamba. Akiwakilisha pande za Manzese kutokea blue corner, this is none other than Majid Said.
Raundi 8. Raundi 8.
Pambano ni round 8, round ya kwanza, seconds out of it.
Bout yetu ya nne usiku wa PMBET Ngumi Kitaa, episodi ya 10 tukiwa Kijichi. Hii ni bout yetu ya nne. Bout zetu za tatu za kwanza zote zimetamatika kwa watu kulala. Watu wamelala raundi ya kwanza, wengine wamekubali kulala raundi ya pili. Hii ni fight yetu ya nne. Je, wataishi kwenye ile kauli mbiu ya PMBET Ngumi Kitaa lazima ulale? Tusubiri na kuona. Na fight hii inakutanisha wapinzani wawili ambao ni Ramadhan Kimwaga dhidi ya Majid Said. Ramadhan Kimwaga ni huyu aliyevalia bukta nyeusi akiwa na glove nyekundu akiwa anawakilisha red corner, lakini kwa upande wa Majid Said yeye akiwa amevalia bukta ya blue, gloves za blue akiwa anawakilisha blue corner. Kwa upande wa Ramadhani atakutofautisha ni kama ana ukibudenisi fulani hivi, yani ana urasta. Lakini kwa upande wa Majid Said yeye akiwa na nywele fulani kama anataka kuanza naye kusokota rasta fulani akiwa amevalia full blue, lakini pia akiwa anawakilisha blue corner. Sauti unayosikia si nyingine ni ya Raymond Elias, niko na Munir Nadir, lakini pia niko na mwanadada Justa Julius.
Naam.
Nikupitishe kwenye wastani kidogo wa Ramadhan Kimwaga ambaye ni huyu aliyevalia bukta nyeusi na glove nyekundu akiwa na rasta. Yeye kilo zake ni 62 na sehemu anaotoka akiwa ni Manzese, lakini pia jimu anayotrain ni Bootcamp Boxing Club, lakini jina lake la utani wanamuita Mzimu wa Mashali. Lakini kocha wake anafahamika kwa jina la Haji Ngoswe. Na mara ya mwisho Ramadhani kupanda ulingoni alipigana dhidi ya Daud Alaev, ambao pambano hilo lilifanyika Dubai, huyo Alaev akiwa ni Mrasia na Ramadhani alipoteza kwa K.O. Hizo ni wasfa kidogo wa Ramadhani Kimwaga. Munir Nadir, sofa raundi ya kwanza dakika 1 na sekunde 30 zikiwa umezishuhudia, ni nini ambacho umeweza kung'amua kiufundi kwa mabondi hawa wawili?
Naam.
Kwa upande wa rekodi ya Kimwaga, kwa jinsi ulivyoelezea ndio
Yep.
jinsi ambavyo tunaviona, lakini ni fight ambayo imeanza katika intensity ya hali ya juu, mabondia wote walikuwa kibox, lakini kwa upande wa Kimwaga ameonekana kuwa bora kubox kwake, amekuwa akiingia ndani na kutoka, lakini pia amekuwa na manuva, yani zile movement anakuwa akifanya defensive, lakini pia amekuwa akifanya mashambulizi. Ana head movement nzuri, yani katika upande wa kukwepa kutumia kichwa, lakini pia ana zile showboating, lakini pia anatumia sana fence kudanganya kama anaingia kumbe haingii, lakini pia amekuwa akitumia sana ngumi ya left hook na double left hook ambazo zimekuwa zikimpa faida. Lakini kwa upande wa Majidi ameonekana kutokuwa na uzoefu, yani skills za boxing amekuwa hana, kitu ambacho kinachomfanya struggle yani kutoa ngumi zake katika ufanisi na kumpata Kimwaga. Kwa hiyo ni fight ambayo Kimwaga ameonekana kuwa bora sana katika raundi hii kutokana na uwezo wake, yani ufundi aliojaliwa kumzidi mpinzani wake Majidi.
Kimwaga Ramadhani ameonyesha ubora mkubwa sana, na kama nilivyokuambia fight yake ya mwisho alicheza Dubai dhidi ya Mlashi ambaye anafahamika kwa jina la Daud Alayev. Japokuwa alipoteza kwenye fight ile, leo hii amekuja kurekebisha makosa. Nakumbuka hayo ndio alikuwa maneno yake siku ya oh! Left hook imefika leo. Oh! Aha, Majid Said Mungu wake bana, Mungu wake ni mkubwa sana kwa sababu kadri muda ambavyo alikuwa anaendelea kujongea, yeye alikuwa anazidi kutepeta. Alikuwa anakubali kupokea punches nyingi sana kutoka kwa Ramadhani Kimwaga. Sasa ili na wewe usipokee punch nyingi kutoka kwa maisha, hakikisha unafanya hichi ambacho mwanadada Justa Julius anakuambia.
Ni nyota 149 nyota 23 alama ya reli kupitia Super Sport ya PMBet unaweza kujishindia Toyota ST kila baada ya wiki 5. Tengeneza mikeka kwenye hiyo namba ambayo nimekutajia hapo au kwenye website yao, popote pale ambako wewe utatengeneza mkeka wako na mkeka wako ukatiki ukakuvunisha pesa, basi fahamu PMBet hawaishii hapo kukupa pesa tu ya kwenye mkeka wako, lakini inakuja kukupa na bonus nono kabisa kila baada ya wiki 5. Usisahau wakati Toyota ST inatoka kila baada ya wiki 5, PMBet inaendelea kuwajazia watu mafuta kwa kuotoa maokoto kila wiki kwenye ile leaderboard ya Super Sport. Kwa hiyo Super Sport inatoa gari alafu inatoa na okoto ambao limenyooka. Nenda kwenye website ambayo ni pmbet.co.tz au bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli kuweka ubashiri wako leo hii.
Munir Nadir, tumeshuhudia, tumeiangalia raundi ya kwanza kwa ufanisi mkubwa, lakini pia raundi ya pili inavyoendelea, so far nimeng'amua kwamba ni mabondia ambao gadi zao sio waumini sana kuweka gadi, ni mabondia ambao wanatamani kurushiana panchi zaidi kuliko kujizuia.
Ya, kwa upande wa Kimwaga ni bondia ambaye ana kila kitu. Yaani katika raundi ya kwanza kwa jinsi alivyoonyesha kwamba ni bondia ambaye amejaliwa kila kitu. Kasoro tu uwezo wa kuwa na nguvu za kutosha, lakini katika upande wa defense, kushambulia kwa ufanisi, hivyo vitu vyote ameweza kuvionyesha. Lakini katika raundi ya pili ameamua kubadilika kutokana ameona kwamba anamudu mpinzani wake vizuri. Ndio kitu ambacho kinachoonekana kwa sasa kwamba ameamua kucheza ndani na kufanya mashambulizi makali makali ambayo imempelekea Majidi kuanguka chini kwa kupiga body shot nyingi ambazo kwa upande wa referee ameamua kumhesabia katika upande wa knockdown.
Oho!
Kwa hiyo Kimwaga kwake anaifanya fight jinsi anavyotaka. Anaweza kumudu mpinzani wake Majidi katika namna nyingi. Skills ndio imeamua pambano katika fight hii au katika raundi hii mpaka sasa.
Kwa kinachoendelea, acha ni usome wasifa wa Majid Said mapema. Oh! Acha nisome wasifa wa Majid Said mapema. Kilo zake yeye ni 60. Oho! Leo nilikuambia kitanuka balaa. Raundi ya pili imemtosha Ramadhan Kimwaga kumpeleka mpinzani wake Majid Said. Wazungu wanasema no man's land, sehemu ambayo unakuwa hujui upo wapi, aidha upo kuzimu ama upo akhera ama upo hapa duniani.
Naam.
Ndio kitu ambacho kimemkuta Majid Said baada ya kupokea punches nyingi, lakini right ile ndo ambayo ilimpeleka chini bwana Majid Said. Munir, ulikuwa unang'amua, uliniambia Kimwaga anafanya kitu chochote, anamfanya chochote Majid Said.
Naam. Ya, kwa upande mkubwa, kwa upande wa Kimwaga ameweka gap kubwa sana katika kiuwezo kumzidi mpinzani wake Majidi. Lakini kiuhalisia kwamba skills, yani ufundi katika upande wa kushambulia, kujilinda, ameweza kumudu mpinzani wake vizuri, ndio maana hata fight imeamua kuamuliwa mapema kwa upande wa Kimwaga ambaye amemzidi vitu vingi mpinzani wake Majidi.
Tusubiri kuona ring announcer atatuambia nini, lakini hii yahitaji uwe sheikh ya bana.
Pambano limemalizika namna hiyo, ambapo pambano hili ilikuwa ni round 8, lakini katika round ya pili dakika ya kwanza sekunde 28 Pambano limemalizika na mshindi kwa TKO ni kutokea Red Corner, Ramadhan Kimwaga.
Ramadhan Kimwaga.
PMBET Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBET.